Siku chache zilizopita, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF liliitangaza Tanzania, Kenya na Uganda kuandaa fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2027 ambapo yataandaliwa hapa Tanzania, pale Uganda na pale nchini Kenya. Swali kwa watu wengi ni wapi sherehe za kufungua mashindano hayo ya AFCON 2027 yatafanyika, pia ni wapi fainali za kombe la mataifa ya Afrika 2027 AFCON yatafanyika. Mimi ni James Masanja, hii ni Masanja Digital. Tumekuandalia simulizi fupi kuhusu mashindano haya ya AFCON 2027 na tukitabiri ni wapi ufunguzi wa mashindano haya utaenda kufanyika, ni hapa nchini Tanzania, nchini Uganda ama ni pale Kenya, kwenye ardhi ya Wakenya, lakini kwenye ardhi ya Waganda ama ni kwenye hii ardhi ya Waswahili. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ambayo itakufunza mengi, itakujulisha mengi, itakufahamisha mengi kuhusu AFCON 2027 kwa mara ya kwanza ikiandaliwa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Mimi narudia tena ni James Masanja Mr MVP. Unaweza ukanifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii pale Instagram natumia kama James Masanja underscore official, lakini pale TikTok natumia James Masanja underscore, ama unaweza ukaandika Mr MVP, lakini YouTube ni Masanja Digital. Kama bado hujasubscribe, naomba ukaguse maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na hapo utakuwa umeungana nasi sako kwa bako, na hapo utakuwa unapewa notification zote kuhusu kila ambacho tunakijadili ndani ya Masanja Digital. Leo nimekuletea viwanja vinne ambavyo vinaenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027, mashindano ya mataifa ya Afrika 2027 kwa mara ya kwanza yakifanyika katika ardhi ya Afrika Mashariki. Tukianza na uwanja wa kwanza upo pale Nairobi nchini Kenya. Ni uwanja ambao unamilikiwa na serikali ya nchi ya Kenya, uwanja wenye uwezo wa kuchukua ama kubeba mashabiki 45,000. Uwanja mkubwa, uwanja ambao umekarabatiwa kwa ukubwa zaidi ili kukidhi vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Lakini zaidi ni kuhusu kuandaa AFCON 2027. Huu ni uwanja wa Nyayo uliopo kilomita 2 tu kutoka mji mkuu pale Nairobi, Kenya. Uwanja huu uliopo katika roundabout au ule mzunguko wa barabara ya kuelekea Mombasa. Uwanja huu ulipewa jina la Nyayo Stadium, uwanja ambao tunauita ni Multipurpose Function Stadium, uwanja ambao una viwanja vingine ndani yake, uwanja ambao una parking kubwa, lakini ni uwanja ambao pia umeandaa mechi kubwa ikiwemo mechi ya mashemeji ya pale nchini Kenya. Je, huu ni uwanja ambao utahusika katika ufunguzi wa fainali za mashindano ya Afrika AFCON 2027, ama huu ndo uwanja ambao utahusika katika ufunguzi na fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2027? Jibu utalipata. Lakini uwanja wa pili upo pale Uganda, unaitwa Nelson. Uwanja huu ulipewa jina la hayati rais wa pale nchini Afrika ya Kusini, Mheshimiwa hayati Nelson Mandela, mtu ambaye alikuwa anapinga vikali unyanyasaji wa Afrika, mtu ambaye alisimama na Afrika nzima, ukapewa jina la Nelson Mandela. Kwa zamani ulikuwa unaitwa Namboole Stadium, ambapo una uwezo wa kuchukua mashabiki 45,000 wakiwa wamekaa. Uwanja huu ni Multipurpose Function Stadium ambao unaweza ukabeba mashabiki 45,000, lakini ndani yake una indoor games courts Yani tunaita ni viwanja vya ndani, ambapo kuna uwanja wa basketball, yani mpira wa kikapu, kuna uwanja wa netball, mpira wa pete, kuna uwanja wa tennis, kuna mabwawa ya kimataifa ya kuogelea, lakini una running track kama viwanja vingi ambavyo umeviona hapa Afrika. Ni uwanja ambao mechi za AFCON 2027 zitafanyika mahali hapo, uwanja ambao unategemewa kuwa ni moja ya viwanja ambavyo zita host ama zitaandaa fainali za kombe la mataifa Afrika 2027, uwanja ambao uko Kampala City Center. Hapo ndipo fainali za AFCON 2027 zitakapopigwa, baadhi ya mechi zikichezwa katika uwanja huo wa Nelson Mandela Kambole, uwanja unaovutiwa zaidi hapo Uganda. Lakini kwenye picha yako kwa sasa hivi unaona muonekano mpya jinsi utakavyokuwa uwanja wa Amaan Stadium uliopo Unguja katika visiwa vya Zanzibar. Uwanja huu ni moja ya viwanja ambavyo vipo kwenye matengenezo makubwa, uwanja mdogo tu ambao unaweza kuchukua mashabiki 15,000 wakiwa wamekaa. Ni uwanja mojawapo ambao utahosti ama utaandaa fainali za mataifa ya Afrika 2027. Uwanja huu utakuwa ni moja ya viwanja mechi kadhaa za mataifa ya Afrika zitachezwa katika uwanja wa Amani. Kwa sasa uwanja umefungwa na upo kwenye maandalizi au matengenezo makubwa ili kufikia zile level ambazo CAF wamezitoa ili uwanja huo uweze kuandaa fainali za mataifa ya Afrika. Ni moja ya viwanja ambavyo vitaenda kuandaa mataifa ya Afrika au fainali za mataifa ya Afrika 2027 kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Afrika ya Mashariki. Huu ni uwanja wa Amani ulioko Zanzibar wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 15,000, lakini endapo utakamilika ukarabati wake utaenda kuchukua mashabiki 25,000. Lakini kinachowavutia zaidi ni umezungukwa na mahoteli ya kifahari, lakini upepo mwanana kutoka kwenye bahari ya Hindi. Huu ndo uwanja wa Amani Zanzibar. Je, fainali za kombe la mataifa ya Afrika zitachezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar ama ule ufunguzi, sherehe za ufunguzi wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2027 utachezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar? Na kuachia wewe. Na sasa kwenye runinga yako unauona uwanja wa Benjamin William Mkapa, zamani ukijulikana kama uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja ulioko katika manispaa ya wilaya ya Temeke, nje kidogo tu ya barabara inayoitwa Nelson Mandela, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 wakiwa wamekaa, uwanja ambao umekarabatiwa kwa kina zaidi na ni uwanja wenye historia kubwa. Uwanja huu kabla ya kuitwa uwanja wa Benjamin Mkapa, mwanzoni ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, ya National Stadium. Uwanja huu ulipewa jina la Benjamin Mkapa baada ya rais wa awamu ya tano Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli wakati akiaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa katika uwanja wa Uhuru, uwanja ulioko kando kando ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Historia inaeleza hivyo kwamba mwanzoni ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa, lakini baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja huu ukapewa jina la Benjamin Mkapa, uwanja wenye historia kuandaa fainali za mataifa ya Afrika kwenye umri wa miaka 17 2019, lakini ukiandaa fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Lakini pia ni uwanja ambao umehosti ama umeandaa sherehe za ufunguzi wa mashindano ya African Football League 2023, Simba wakicheza na National El Ahly kutoka pale Misri, uwanja ambao ni kilomita chache tu kutoka katikati ya jiji, lakini kilomita chache kwenda kwenye bandari, lakini kilomita chache pia kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa mantiki hiyo tu, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ndio uwanja pekee ambao utaenda kuandaa sherehe za ufunguzi wa kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON 2027. Pia ndio uwanja ambao utaenda kuandaa fainali za mataifa ya Afrika 2027, yani AFCON 2027. Nini maoni yako kupitia viwanja hivyo vyote vinne ambavyo tumevitaja ama tumevielezea katika simulizi hii ndogo na fupi kuhusu na kuelekea ufunguzi na fainali za mataifa ya Afrika 2027? Wewe unaona ni uwanja gani ambao utaenda kuandaa sherehe za ufunguzi wa mataifa ya Afrika 2027? Lakini ni uwanja upi utaenda kuandaa fainali za mataifa ya Afrika 2027? Nikukumbushe tu katika viwanja vyote ambavyo tumeviona hapo, uwanja wa Nelson Mandela, Nyayo Stadium, pamoja na uwanja wa Amani Zanzibar, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja pekee ambao umeandaa fainali kubwa zaidi barani Afrika, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ile fainali ya mataifa ya Afrika chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2019, lakini ufunguzi wa sherehe za kombe la African Football League Simba dhidi ya National Ahly mwaka 2023. Tutolee maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini nikukumbushe tu hii ni Masanja Digital. Usisahau kusubscribe, kulike na utuandikie maoni yako. Je, wewe unaona ni uwanja upi unafaa kuandaa sherehe za mataifa ya Afrika na fainali za kombe la mataifa ya Afrika 2027? Nikukumbushe tu ulikuwa nami James Masanja, Mr MVP. Unaweza ukanifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii pale Instagram ni James Masanja underscore official, lakini pale Twitter, TikTok ni James Masanja underscore au Mr MVP, na hapa ni Masanja Digital. Kwa heri, tukutane kwa wasaa mwingine. Mimi ni Mr MVP.